Mzee fulani hivi, mzee wa makamu. Yule mwili sijui saa ngapi. So alikuwa ashaweka hata kwenye jeneza, akakaa hivi. Anaongea nao. Si unajua ile kuongea nao amejifunika eti hivi kimya. Yaani alifunua tu kule kwenye kichwa. Akaingiza kichwa kidogo kidogo hivi. Yaani ukipita hata kwa watu wengine wa kawaida hivi wanavyotuona, anajua sio wanafanya kazi mochwari. Unaonekana chizi, una akili timamu. Na mwili mmoja ukiibiwa wewe ni hasara, unafungwa kifungo cha maisha jela. Mimi niligoma, mwenzangu ana roho ngumu, rafiki yangu akachukua kisu, akachana pale, akatoa mapafu, kila kitu akampa. Jamaa akapewa vizuri kwenye visanduku vile vya barafu. Sasa alivyokufa, sasa sehemu zake za siri hazikulala. Na yule jamaa alikuwa na ni punda cha mtoto, yani kuja kulala na maiti, kusafisha nyota mwili wake. Akishafanya vile vitendo tu, anataka kulala na maiti, iwe nyembamba, iwe na makalio makubwa au makalio madogo.
Mtazamaji wa chaneli yetu bwana, leo tumepata bahati ya kuja kutembea kwa mzee fulani hivi, kijana naweza nikasema, ambaye alifanya kazi mochwari. Ujue ni kazi ambayo kidogo huwa inakuwa na wasiwasi, lakini kwa kuwa tupo hapa sisi tunataka tujue vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatokea ndani ya mochwari, kwa sababu wengi sana ni kama kuna kuwaga na shida hivi. Ni kwa nini kuna kuwaga na uoga sana wa mtu kufanya kazi mochwari?
Sasa ile inatokea uoga, unajua kwa nini? Uoga lazima utokee, kwa sababu mtu ndo mara yake ya kwanza kufanya kitu kile. Alafu na kwenda mule. Binadamu hivi unaweza tu, yani tukiangaliana binadamu hivi, tunaweza tukapendana, sijui tukaaminiana hivi na hivi, kwa sababu tunaonana wote, uhai tunao. Ehe, kwa sababu tunaongea. Lakini ukishakaa kimya hata sekunde hizi mbili, yule anayekaa karibu yako lazima awe na mshtuko. Na ndio hata mochwari ukija pale lazima mtu awe na mshtuko ule ule. Sasa unajikuta pale unakaa nao masaa mengi, muda mrefu unakaa naye pale mtu. Uoga huo lazima uwepo. Sasa mtu akishakufa lazima uoga uwepo. Sasa kinachofanya watu wengi washindwe kuvumilia kitendo kile, sawa, au tukio lile, wengi sijui wanasema sijui imani. Si unanielewa ninavyosema imani? Kwa hiyo kila mtu ana imani yake. Pale mtu anaweza akaja na imani, anafikiria bana, mimi imani yangu bana, nikiona tu kitu kwa mara ya kwanza lazima nishtuke. Wengine wanasema sijui ukabila, sijui nini nini, mila zao tofauti tofauti, wanafuata nyendo zao tofauti tofauti, ndio kinachopelekea vitu vinatokea nuks.
Kuna hili swala watu wengi sana huwa wanajiuliza, kuna ile habari ya kwamba maiti anaweza kugoma kusafiri. Watu wa mochwari nasikia huwa mnakuwa mnaelewa sana kwamba maiti inaweza ikagoma, yani labda wamepakia kwenye gari, gari ikagoma. Nyinyi mnajuaga kuna watu wanasemaga anaenda anachukua mawe anaokota na anaweka sijui kwenye kichwa cha yule mtu aliyekufa, alafu ndo gari labda inaondoka, gari inagoma. Maiti anawezaje kugoma? Kuna wengine wanasemaga maiti labda amegoma kwenda kuzikwa sehemu fulani, au amegoma kuonekana na ndugu fulani. Haya mambo yakoje?
Kiuhalisia, yani kwa wewe kwa kuwa bado hujawahi kushuhudia unaweza ukasema bana hichi kitu ukielewe. Lakini kiuhalisia na kiuhakika kabisa hilo jambo lipo. Lipo, na mimi mara ya kwanza inanitokea mimi nilikuwa siamini kama wewe. Au hao watu wengine wanaosema bana hii kitu kinatokea kwa waamini, ni kweli. Huwezi ukaamini hata kidogo. Lakini mimi mwenyewe sikuamini ile siku ndivyo kuona mara ya kwanza. Akasema bana kumbe ni kweli. Tukio limetokea hivi na hivi kweli nashuhudia pale. Sanduku yenyewe tunavuta, ukivuta linarudi.
Ilikuwa hivyo kabla au baada ya ndugu kufika?
Ndugu hapo nje. Yaani ile sisi tunavuta, unakagua. Wewe si umeingia ndani, unakagua mwili wako, tunavuta hivi. Sanduku linarudi. Ndugu akisogea tu kuchungulia hivi linarudi ndani. Tukasema shida ni nini? Au tukajua ni nguvu za umeme zinatusumbua. Tukasema bana, kwa kuwa hata nguvu za umeme shoti ikianzaga mule ndani lazima watu wote watoke nje kwanza. Tukaamua tutoe ndugu zake kwanza, wale mtu watoke nje. Sasa wale walivyotoka nje, sisi tukakagua shoti ya umeme hamna. Tunakuja kuvuta, unatoka vizuri tu. Tukasema utakuwa ni hitilafu ndogo ndogo tu hizi, tufanyeje tufanyeje au tutumie mbinu zingine binafsi, hamna. Muite tena. Mtu anakija yule ndugu yake anaingia ndani tena. Tunavuta, inarudi. Baba tukasema shida nini? Au nyie ndugu zake mkiingia humu au mna matatizo kidogo, au wewe unahusika katika hili swala? Hadi mtu anatokea tatizo kama hili wewe unahusika? Anasema bana mimi sihusiki, mwenyewe nashangaa. Kwa nini mimi nikija tu nikitaka kuchungulia narudi? Basi toeni wekeni nje afu mweke chini afu ndo mniite. Ushanielewa? Tukasema sasa tutatuaje kitu ambacho hujathibitisha?
Maana nitawapa kitu kidogo, si unajua hata rushwa lazima itumike kidogo. Nitawapa kitu kidogo, tukasema ah, kweli tuko wawili sasa hapo. Wawili? Sio peke yangu, wawili sasa hapo. Sasa tulianza kazi sasa za kushirikiana.
Sawa, nakumbuka ile story yako ya mwanzo.
Unakumbuka? Sasa hapo tuko wawili. Sasa tuvute. Jamaa akatoka nje. Sisi tukatoa vizuri tukaweka pale, tukaweka chini pale. Sawa? Sasa tukamuita yule muhusika, bana njoo ushuhudie. Ni yeye kweli? Ah bana, ni yeye. Sawa, ni yeye. Maana yake hata sisi wenyewe tulikuwa tunawaza aseme sio yeye ili turudishe tupewe kile kitu kidogo, lakini jamaa akuvunga akatupa tu vile vile akasema anachukueni. Sasa issue ikaja wapi kubuma? Wewe tumebeba vizuri papo, wamebeba, wameshalipa kila kitu, wamesaini na nini. Wanaenda kupachika kwenye gari lao kule, gari limezima. I say, huwezi amini, gari lilizima pap.
Haitaki.
Ukishuka kwenye gari, si ukiwa umewasha gari sawa? Hujalizima, unaliacha linalia pa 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 pa. Si unaelewa vile? Lakini walivyoweka tu vile pap, gari kazima. Washa gari, washa na wewe, washa gari, washa na wewe. Hadi tunasukuma. Yaani sisi tuache kazi zetu tuwasaidie tu ili mradi tuwape company kidogo pale. Sukuma gari aliwake. Sukuma gari aliwake. Bana au gari limepata hitilafu, wanaanza kushauriana pale ndugu sijui nini, gari limepata hitilafu, ite gari lingine. Ukaita gari lingine kweli. Ile gari lingine linakuja na yenyewe na ile gari si wamefika pale linarudi reverse pap. Lilivyofika pale eneo la tukio sasa sisi tunataka tuliweke, dereva yumo ndani mumo. Pap na kazima tena baba. Kwanza tunaangaliana sisi hivi wawili tu, mimi na mwenzangu tunasema bana.
Ilikuwa ni mara ya kwanza maana yake kutokea.
Ndio mara ya kwanza. Sasa ni mara ya pili. Ingekuwa mara ya pili tuna basi tuna experience jasho isha tutoka, sio wenyewe hatuwezi kuamini bana. Kama kitu chenyewe tumeishi nacho humu, tumekaa nacho ule mwili kwanza ulikaa karibia wiki.
Watu wajaji.
Maana yake ilitokea kwanza tatizo hapo before hatujafika hapo, kuna tatizo lilitokea. Ndugu zake sasa hiyo huo mwili wanatafuta kwenye simu pa pa pa, wapigiwe simu, njooni mchukue mwili wenu. Karibia wiki mwili umesuswa.
Watu hawaji.
Hawaji kuuchukua. Bana njooni mchukue mzigo wenu bana, sisi tumepiga kazi hapa hivi na hivi. Wiki nzima huwezi amini hawaji kuuchukua. Sasa tulishangaa ghafla tu wamekuja pap bila hata taarifa. Tukasema bana, hao wana mila zao tofauti tofauti au ni nyendo nyendo zao tofauti tofauti, tunashindwa kuelewa. Haya, wiki nzima. Haya, na tukio lile linatokea mbele yetu. Mfano ungejisikiaje?
Ndio shida sasa hapo naanza kushangaa. Ndio maana unasema watu wengi wao wanaogopa sana kufanya kazi maeneo hayo.
Hamna anayeweza kufanya kazi ikitokea tukio kama hilo. Sema unajua hata hii kazi kuna watu tuliandikiwa kabisa bana, wewe ukioa hivi utafanya hii kazi.
Utafanya kazi.
Kutoka kabisa.
Mungu amekuandikia mwenyewe.
Yaani imeandikwa sasa wewe utafanya hii kazi. Lakini kama ni wewe tu unasema bana mimi naenda kutafuta kazi nijitafutie tu pesa ya kula ndogo ndogo. Hamna. Unayakanyaga. Unayavagaa pakubwa, unajua kukanyaga. Ushakanyaga shoti ya umeme kakushtua hivi.
Ndio.
Ile siku tu vibrate hivyo hivyo mimi na mwenzangu. Kwanza tukapisha kidogo bana, tukaenda kumwangalia daktari wa zamu kwanza. Bana kuna tatizo hivi na hivi na hivi. Ndugu wamejazana pale, wote wanashangaa, wanatahamaki, hawaelewi.
Mwili umegoma.
Cha ajabu ile gari eti lile lingine walivyotoa hivi mule wameweka kwenye ile gari lingine, ile likawaka. Dereva akasema apandishe tena mzigo kama huo. Dereva alikataa kata kata na hela akarudisha pale pale. Akasema mimi siwezi kufanya kazi ya kipuuzi kama hiyo. Chukueni vitu vyenu, mimi naondoka. Wakatoa vitu vyao wakaweka kwenye gari lingine, dereva washa moto.
Umri gani huyo mtu aliyekuwa amefariki alikuwa anaonekana? Maana hayo mambo yanasikia yanakuwa mambo sana sana ya wazee wetu. Huyo alikuwa na umri gani?
Wazee yule sio mzee sana, yani alikuwa kwenye 40 45 kadiria.
Yeah.
Sababu sisi hatupewagi vile vinani yetu tusaini tuangalie nini. Sisi tunasainiwa bana, mwili umeingia.
Basi.
Mtu mzima, mtu mzima, mwanaume wa kike, hivi ndo basi. Hawataji sasa umri pale. Sisi wasemaje kitu kama hicho. Kwa hiyo umri huo ukadiria tu, mimi nilivyomuona 40 45.
Mkafanyaje sasa? Au mlimzika hapo?
Unajua ile tatizo lilisuluhishwaje? Wenyewe ndo wanajua bana ndugu zao. Maana sisi hata sisi tulisusa. Tuligoma kata kata kuchukua tena kurudisha, maana sasa lipia kila kitu. Inabidi wachukue mwili wao waondoke nao.
Waondoke nao.
Sasa tukio eti sisi tuchukue tena Ule mwili turudishe ndani. Tuligoma baba. Tuligoma kata kata, hakuna kufanya kitu kama hicho. Tukio litokee pale pale. Kwanza cha kwanza tunavuta, just imagine, cha kwanza tunavuta pap, unarudi. Unarudi. Tumejitahidi kuutoa hadi pale nje tena, gari linagoma kubeba. Ukipandisha kwenye gari inazima. Wewe ungefanyaje?
Kweli hapo ulikuwa
Hakuna binadamu mwenye roho ngumu kiasi hicho. Sisi wenyewe tuligoma. Cha kwanza hata wakuu wa idara ile waligoma kabisa, wakasema bana, hii kitu hamna kurudi. Wameshalipia kila kitu, chukueni mwili wenu muondoke nao. Ndugu sijui wakafanyaje fanyaje wenyewe pale sijui nini nini, wakaja na mzee fulani hivi, mzee wa makamu. Amekaa pale kwenye ule mwili sijui saa ngapi. So alikuwa ashaweka hata kwenye jeneza. Kafunua sijui jeneza hivi. Akakaa hivi. Anaongea nao. Si unajua ile kuongea nao amejifunika eti hivi.
Akikuomba.
Pale si unajua kwenye
Bwana kubali tukakuzika bwana.
hata maneno tukusikia.
Okay.
Sio eti maneno tuliyasikia, hamna. Kimya kimya. Yaani alifunua tu kule kwenye kichwa. Akaingiza kichwa kidogo kidogo hivi. Akanafanya hivi, anaongea ongea tu hivi na hivi. Anatoa uso, ana baba. Sekunde tu akasema bana jamani bebeni mwili tuondoke. Mbona gari liliwaka?
Wakaondoka zao.
Wakaondoka.
Okay. Hivi vitu vya kutisha ndo sababu labda watu wanakuaga wafanyakazi wa hayo mambo, inasemekana kwamba kuna aina fulani ya vilevi wao wanatumia na wengine wana, yani kuna hali fulani ya ubinadamu unakuwa haupo nao, unaonekana kama haupo timamu kiakili, au unakuwa unatumia dawa fulani za kulevya labda mabangi au pombe sana. Hicho kitu kinawezekana labda ni kweli kipo. Kwanza kweli wewe mwenyewe kwanza ulikuwa unatumia?
Cha kwanza, yani kwanza cha kwanza before kusema natumia ubinadamu ule, yani ukipita hata kwa watu wengine wa kawaida hivyo wanavyotuona, anajua sio wanafanya kazi mochwari, ubinadamu haupo.
Serious.
Serious kabisa, unaonekana chizi, una akili timamu.
Kuna vitu vinaonekana vipo sawa.
Vinaonekana, yani mtu anavyokutazama yeye, anaona kabisa wewe uko timamu, kwa sababu sisi wenyewe pale, yani bila kutumia kilevi chochote. Yani tuseme eti wewe uende na akili yako tu timamu hivyo ufanye kazi mule, ni ngumu sana. Kwa hiyo inakubidi utumie vilevi hivyo, utumie nini nini, bangi sijui nini nini. Yaani unabidi uchanganye tu vitu ili ukae pale, kwa sababu sisi haturuhusiwi kulala, unakesha. Na mwili mmoja ukiibiwa wewe ni hasara, unafungwa kifungo cha maisha jela. Inaonekana wewe ndio umefanya njama hizo. Sasa mwili upotee, utakubali upotee afu wewe ulale?
Kumewahi kutokea kesi niliona kama story sehemu kama kuna watu wanang'olewa mpaka sehemu za siri, yani yupo mochwari afu baadaye wakija kukagua ameng'olewa na mlinzi wa mochwari ndo anakuwa amehusika kuwauzia watu wa nje. Hiyo inakuwaje kwaje kwanza? Ni biashara, ni ushirikina, ni nini?
Sasa pale unajua nini? Watu unajua usione matajiri hivi hivi wanakuwa pesa nyingi hivi, watu wanakuwa na mapesa, mabilionea, wanaitwa mabilionea, wana kazi ngumu sana rafiki yangu.
Okay.
Ile lazima itokee kiukweli. Sisi wenyewe ilivyotokea siku ya kwanza, mtu alikuja bana akatolewa, alikuwa amepata ajali ya moyo. Sijui moyo, sijui umepasuka hapa, yani alichomwa na kitu. Alipata ajali alafu kitu kikachomwa kwenye moyo. Sawa. Sasa mtu akaja anataka ogani yake moja, yani ogani, nikisema ogani nadhani unanielewa.
Okay.
Kiungo chake kimoja ndani ya mwili, sasa vile vya ndani.
Vya ndani.
Sasa anataka mapafu ndugu yangu. Sasa mapafu yanatakiwa yatolewe.
We.
Mimi niligoma, mwenzangu ana roho ngumu rafiki yangu akachukua kisu, akachana pale, akatoa mapafu, kila kitu akampa. Sasa pale kushona, sisi wenyewe hatuna utaalamu wa kushona, dili sasa limeshaanzia kwa dokta.
Ndio.
Dokta ndio alianzisha dili lile. Sisi tunatakiwa tutoe, dokta amalize.
Okay.
Dokta akaja kushona kushona hivi na hivi na hivi. Cha ajabu ile siku ndugu zake wanakuja kuchukua ule mwili. Sisi tukajua basi watavo ukagua wataona kila kitu hivi na hivi imetokea. Ndugu yangu, mshono haupo, ndugu haoni chochote.
We.
Sasa haoni chochote. Mshono ule kabisa tumechana kabisa, na mimi nakumbuka tulichana. Na mwenzangu anasema bana, tulichana hapa kabisa, tuna discuss chini chini hivi.
Ndio.
Tunakuonyesha bana, tulichana hapa kabisa, au tulichana nyuma mgongo. Hamna alama.
Zinakuwa zinatumika hizo gani kichawi maana.
Sijui sasa pale walitumia mbinu gani, maana yake zile organ zilichukuliwa. Jamaa akapewa vizuri kwenye visanduku vile vya barafu, akaondoka nazo. Umeshaelewa?
We.
Sasa sisi cha ajabu ndugu anakuja kuchukua mwili. Huwezi amini bana. Kwanza mwenyewe nilikaa chini kwanza ni wasiwasi nachungulia hivi nasema bana leo tumefumwa, kwa sababu ule mwili ulikaguliwa sio karibia nusu saa zima. Ndugu anakagua anapeleka huku, alikuwa wa kike, anapeleka hivi anapekua pekua hivi peleka hivi. Sasa sema pale wanaokagua sasa ni Ni wadume, madume.
Okay.
Dume mwanaume hawezi kuogopa kukagua mwili kwa sababu sisi pale anayekuja kukagua mwili wa ndugu yake ni wa kiume.
Okay.
Wa kike hawezi. Ile situation unapitia pale. Wa kike hawezi bana. Mwili mara unapelekwa hivi, unapelekwa hivi. Sisi macho yetu tunaangalia pale tuliposhona, tumebaki kama bumbuazi. Pa bana, mbona tuelewi? Oya, hivi ulichanaje pale? Mbona msielewi au nyuma ya mgongo?
Chana au kuchana?
Au ulifanyaje? Au mimi nikasema, mimi nikamuuliza bana, au jana tulivuta vingi.
Ndio.
Unaelewa? Ukivuta hivi vitu unaona kabisa vitu vinatembea vikivuta. Kwa sababu gani? Hata kuna siku tulivuta, afu tukakaa hivi. Tukaona vivuli tu vinapita hivi vinaongea ongea kwenye ukuta. Si unaona kama ukuta kama ukuta hivi. Si unaona ukuta ni mweupe hapo? Ushangae unaona vivuli vinapita, vinaongea ongea kama una tochi unamulika hivi, unaona vivuli vinapita. Alafu kigeuka huku huoni kitu. Ila pale kwenye ukuta unaona vizuri tu.
Okay.
Tukasema bana, ule tukio limeturudia bana, tu discuss vizuri. Tukaenda kumuuliza dokta, yule dokta. Bana dokta, kile kitendo tulifanya kweli au sisi tulikuwa tunaota? Dokta akamwambia nyie hamna akili tima. Huwezi amini. Dokta alitukataa. Akasema bana, nyie hamna akili tima. Nendeni mkakae mtulie.
Mlipewa hela mkupewa hela? Na je, kama mlipewa hela mliziona mkuziona?
Hatukumbuki, yani hatukumbuki chochote. Yani sisi tulipewa hela, tunakumbuka kabisa tulipewa hela na tulifanya kile kitendo. Lakini cha ajabu hela zenyewe hatujui zilipoenda.
Basi ni ndoto.
Sasa ndo ndoto inakujaje? Ndoto inakujaje wakati kitu tulifanya? Yani sisi tunakumbuka tulifanya kitu ukweli. Tunamfuata hadi dokta. Dokta anatuambia nendeni mkatulie. Kama hatujafanya kile kitendo, why na nguo zetu zile zina damu? Kwa nini? Kwa nini zile nguo zetu zina damu? Tunakumbuka kila kitu, hadi vile vifaa sisi ndo tulibeba na tukapeleka sehemu.
Na mnakumbuka wote wawili. Unajua ingekuwa wewe ni mmoja, labda ingekuwa wewe. Kama mwenzako naye anakumbuka, maana yake hicho kitu ni kweli.
Mwenzangu aliachaje kazi sasa? Kama ni uongo.
Yeah.
Maana ile siku alivyomaliza tu ile kazi, akaja akanawa mikono akaniambia, bana ndugu yangu, kama utaendelea na hii kazi, endelea wewe.
Yeah. Kama maskini bora uniue.
Bora umaskini uniue, lakini siwezi kukua. Yani alisema, nakumbuka sentence yake ya mwisho alisemaje? Aliniambia bana, mimi ndugu yangu, hii kazi naacha. Umesema umaskini, kama umaskini uniue, ila siwezi kufanya kitu kwa akili yangu timamu, alafu niamke asubuhi niambiwe sijakifanya kile kitu wakati nilishuhudia kabisa nakifanya. Piga hesabu. Mimi nikahisi ananitania, nikasema bana vipi? Mbona mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe sielewi. Kile kitu umefanya kweli ndio na mimi nilishuhudia. Tunaambiwa ni ndoto. Wewe kweli una uhakika? Alisema bana mimi nilifanya kweli. Pesa siioni, sioni pale nilipofanya kile kitu, maana yake sisi na sisi tumeanza kutembelewa kimwili.
Okay.
Kaambia kimwili ndio kile bana. Akaniambia bana, kaa kwa kufikiri, ila mimi sitaki tena kazi.
Ndio kaaje.
Ndivyo alivyoacha. Toka hiyo siku alivyoondoka, sina mawasiliano naye, sijawahi kuonana naye mpaka hapa leo nafika hapa nakuja kutoa vitu, sijawahi kuonana naye. Yaani maana yake kiufupi niliachwa kwenye camp peke yangu.
Sawa, hapo hapo kwenye viungo, kwenye ogani. Kuna hii habari ya kwamba mwanaume anaweza akafariki, ameshakufa kabisa, lakini sehemu yake ile haijalala bwana, na hapo inatakiwa aitwe mwanamke aje afanye kazi yake pale, labda ni mke wake aje afanye kazi yani aikatike maana yake mpaka yule jamaa amalize. Hili likoje? Unajua haya ni maswali ambayo watu tunajiulizaga mtaani, kweli lipo alipo? Wengine wanakuja kuthibitisha kabisa yupo lipo. Si unaonaga kuna mtoto anaitwa Mlekwa, Mlekwa maana yake ndio hapo mwanamke katika anapo nani yule jamaa, ikitokea amepata mimba mwanamke, yule mtoto ndo anakuja kutokea anaitwa Mlekwa. Naona umecheka na kucheka, labda hili jambo likoje na ukweli wake ukoje na uongo wake ukoje?
Mimi si unajua sijacheka kwa mazuri. Ila kilichonichekesha ni kwamba ile tukio lilitutokea siku moja.
We.
Sasa seti kwamba we lilitokea kweli. Yule mtu tuna nani hivi? Yaani yeye alifumaniwa ugoni. Alifumaniwa ugoni na mke wa mtu akapigwa. Sasa ile kupigwa, sasa yule mtu alikuja akamwahi kichwani, pap, alimfumania anafanya mahusiano pale. Mapenzi bana. Unaelewa? Pap kichwani akafa pale pale. Sasa alivyokufa sasa sehemu zake za siri hazikulala. Ndio hivyo hivyo sasa daktari anajitahidi hadi anakata mishipa ya damu ya sehemu hizo ili basi sehemu ile ishuke. Wapi?
Haishuki, fanya hivi na hivi na hivi wapi? Fanya hivi na hivi na hivi wapi? Sasa na sisi hospitali hatuamini vitu kama hivyo. Mtu aishaua, ameshafanya hivi, yule mwanamke na yeye ameshakimbia zake. Alipoelekea sasa ndo hatujui wapi na hivi, ule mwili uliletwa na serikali.
Okay.
Maana eti kwamba kuhusu kufanya sisi tuliogopa ile siku yule mtu amekaa hivi na hivi. Sasa unajua sasa zile sanduku zetu zile kupita unadumbukizwa hivi afu unasogezwa kwa ndani.
Mbele.
Sasa unasogezwa kwa mbele. Sasa ukimkuta mtu katika hali ile sasa, na yule jamaa alikuwa na ni
Alikuwa yupo vizuri.
yaani ukisema usukume mule ndani hatoshi.
Au ndo maana mume alipata hasira?
Sasa hatujui sasa sisi kilichokuwa kinaendelea kule.
Ndio, sasa pale mume wa mtu lazima apate hasira kwamba yaani kumbe mke wangu anapata issue kubwa hivi.
Baba, ngoma ilali ile. Chana na wewe mishipa yote yafahamu daktari anachana. Mtu sashafariki. Kwa nini tukio linatokea hivi na hivi na hivi? Hivyo hivyo bwana. Serikali ilikuja hadi ikabeba kile, ikabeba ule mtu wao yule wakapeleka. Sisi bwana hatukujua. Hatutaki tuingiliane huko. Hata eti sasa eti hata kuosha. Tuligoma.
Hamtaki kuishika.
Nini?
Si lollipop.
Aishikwi. Wewe ngoma unashikaje? Kwanza hata sisi wenyewe tunajiogopa kujishika hivi hivi, sasa wazima tuko hivi wazima tunaogopa. Hata uende kushika dude la mtu lote. Baba unapeleka wapi dude lote? Gurudumu, sio yote mchezo. Punda cha mtoto. Yaani sijui niseme punda cha mtoto, yani sijui. Yaani tulishtuka ajabu sisi tunaletewa mwili, chukueni mwili pelekeni huko. Daktari, hichi nini? Uvimbe au umechomwa kisu? Tunajaribu hata kusukuma tunajua ni kisu kweli.
Unasukuma na mkono.
Na mkono tunashika nyama. Kuja kufungua pop, loli, tukafunika bana. Hatukuosha kiukweli. Tukachukua vile vile tukaweka, wakaja siku ya mwisho wakachukua wenyewe ndio wanajua walienda kufanya hivyo.
Lakini wewe kusikia ile habari ya kwamba mwanamke ndio inatakiwa aje apande juu sijui afanyie nini mpaka hakikishe imelala.
Hiyo hamna.
Hiyo hujawahi kuisikia.
Hiyo hamna, labda
Story labda tu. Watu wengi unajua mitaani unajua sisi tunakuwa tuna story nyingi, na ndio maana mara nyingi nakufuata nije nikuulize kwa sababu sisi mitaani tuna story nyingi kuliko mtu anayefahamu ukweli.
story. Sasa cha ajabu mtaani stori zinatembea kuliko kule sisi tulipo. Yaani unaweza kufanya kitu kule alafu kaja huku mtaani ukakuta tofauti. Mtu anajitengenezea vya kwake.
Anatengeneza story.
Sasa mtu anajitengenezea sasa story kama hiyo, yeye lazima uifuatilie kwanza, uiangalie kwa umakini, ujue sasa mimi yani kwa mfano hata ningeisema mimi hapa kwa kipindi kile nilichokaa pale ningekuwa nishaipata.
Okay.
Lakini hapo sasa umesema eti hapo eti wanawake sio ngoja kufanya. Hamna. Sasa hapo kwa wanaume kuja kulala na wanawake pale, hiyo ipo.
Yaani hiyo sasa ni maana yake hiyo ni kesi nyingine sasa.
Hiyo kesi nyingine hii hapo sawa. Ungeniambia kwamba mwanaume anakuja pale anafanya vitu vyake hivi na hivi na hivi, sijui wanasafishaga nyota, hiyo sawa.
Nyota.
Wanaume wanasafishaga nyota baba. Pale matukio yashatutokea hivi, mtu anakuja amechanjiwa na maduda yake, sisi anatupitishia mkono mrefu, ananyosha mkono. Ukiona mkono wa bilika hivi upati kitu, anatunyoshia mkono na sisi tunamtafutia anaenda. Sasa
Maana yake anawahonga, mnamchuna.
anatupa kitu kidogo.
Sasa si yule hawezi kupokea kama saizi si mademu wa kawaida wanapokea, lakini yule hawezi kupokea kwa sababu ameshamaliza roho yake.
Sasa yuko hivi, yule sio tena analipa ili kufanya hivi. Ya nyota. Yaani maana yake unaonaga kuna wanaume anaweza katongoza demu mwaka mzima amkubali, anaenda kwa wataalamu. Sasa sharti lao kubwa ndio hilo, kuja kulala na maiti, kusafisha nyota mwili wake. Akishafanya vile vitendo tu, masuperstar tayari.
Ngoja kwanza unipe hiyo story vizuri. Kweli ni kama nimeshawahi kuisikia hii story kwamba kuna wanaume, yani labda anaweza kawa ni mfanyabiashara au labda ndo kama hayo mambo yenu ya kusema kusafisha nyota, anaenda mochwari kulala na maiti, yani kufanya mapenzi na maiti ili aweze kupata utajiri au upate usuperstar kama hivyo unavyosema. Yani hili likoje likoje? Hebu nipe kiundani zaidi vizuri.
Kiundani sasa, kuna utajiri, kuna superstar, kuna kusafisha nyota. Sasa katika utajiri, utajiri sio wanakujaga vijana, ni ma PDG. Baba ukisikia PDG Lumumba, sijui PDG nini nini, usikia mtu anatajwa tu PDG kapita. Umeelewa? Ukisikia superstar yusu masuperstar wengi wengi au masuperstar anakuja pap, ghafla tu amekuwa superstar, mara hajawa superstar, wote wanapita. Yaani ule superstar ukisikia mtu pap ghafla amekuwa superstar. Aje, yani kuna vitu kapitia Figisu figisu hizi ndogo ndogo. Sasa wengi wanapitiaga hii njia fupi. Wengi hawawezi kafara hizi na hizi na watumia njia fupi hizi.
Ndio tunasikia kuna kafara, sijui unaweza kumtoa ndugu yako, kumtoa nini.
Sasa hizo hawapiti, wanapita kwenye njia fupi.
Ya ambaye ameshakufa. Inakuwaje?
Anakuja. Bana hivi na hivi, mimi nahitaji hivi na hivi.
Yaani anahitaji nini sasa? Hapo namchanganya mtazamaji kwa sababu unaposema hivi na hivi, mimi nahitaji hivi na hivi, ninachanganyikiwa.
Unajua maneno mengine kuyatoa ni kazi, ila ngoja niseme tu. Bana, mimi nimetoka sehemu sawa na kiasi fulani, milioni 1, milioni 2, nahitaji kulala na mtu.
Labda milioni 1 na mtu au na maiti.
Na maiti. Anataka kulala na maiti. Maiti yenyewe iwe hivi, iwe hivi. Yaani anachagua yeye anavyotaka. Sasa iwe na umbo, iwe haina umbo, iwe nyembamba, iwe na makalio makubwa au makalio madogo. Yaani anachagua yeye mwenyewe, yaani yeye anaanza kutafuta sagula sagula. Unajua ushawahi kuendaga wanapouzaga sasa, wanapojiuza sasa mabinti.
Ndio minada. Okay.
Unakagua, unafanya fanya hivi na pale sasa anachagua sasa yeye. Huyu anakufaa? Hamna. Huyu huyu sawa. Anachomolewa mule, anawekwa pembeni pa, anashughulika we anavyofanya yeye anavyojua. Kuna mambo ndugu yangu. Pa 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 pa, sekunde tu ameshamaliza mambo yake. Bana mimi tayari naondoka.
Lakini tunasikia mwili, mtu akishakufa mwili unakuwa baridi.
Sio unasikia? Huo ndio uhalisia wa baridi. Lakini kuna mili mingine ya moto. Sasa wanawaigi ile ambao sasa imeshatoka kufariki. Yaani sio wetu wenyewe hawana akili timamu. Wanawahi ile ambayo ishatoka kufariki. Hata contact wanatuachaga mawasiliano. Bana, mimi na hivi na hivi, kwa sababu tulikuwa tushapata mawasiliano watu wakubwa. Sio wachache, wakubwa wengine tunaamua tu bana, ngoja tukae kimya. Watu wakubwa waweza wana mapesa, mabilionea, wanapishana na mtu unaona kabisa anapitisha Prado pale, unafurahia, unasema hey, V8, mwamba kapambania maisha. Kumbe nyendo zake ni hizi hizi, watu wakubwa. Kwa hiyo mawasiliano nao tulikuwa nayo. Ukipata mwili tu design ile ndio umeingia mara ya kwanza pale, hatuuweki.
Okay.
Unaelewa? Maana tukishaiweka mule kwenye sanduku mule sekunde tu inakuwa ya baridi. Sasa sisi hatuiweki, tunaweka pembeni. Bado inakuwa na moto, ina joto joto. Pale pale pap, bana hivi hivi, hata dakika 2 hazipiti, aishafika.
Kushughulikia.
Sasa kushughulikia, kupiga kazi anazozijua yeye bana, mimi napambania hapa, napambania hapa, anakuja.
Kushughulikia toto.
Ule ule muda tu, sekunde tu ameshafika. Anafanya mambo yake, anaondoka.
Tajiri una mambo mengi.
Utajiona mambo mengi ndugu yangu.
Maskini mbaya.
Yaani kwa watu sasa hivi ambao wanachukulia picha hii, bora umaskini. Yaani mimi kwa sasa hivi bora umaskini ndugu yangu. Kwa maisha niliyopitia pale.
Lakini umaskini ndio uliokufanya uende kuteseka kufanya kazi hizo ngumu.
Na nilipambana, nisikwambie mtu. Unajua kupambana. Nimeteseka sana ndugu yangu. Yaani mimi hadi nakuja kufikia hatua bana ya mwisho anasema bana hii kazi sitaki. Kwanza nilipiga kwanza moyo konde, afu nikasema hii kazi sitaki. Ndio kupiga moyo konde ukasema hii kazi sitaki.
Sitaki tena.
Japokuwa imenipa pesa. Ilinipa pesa nyingi, nikawa nalima mashamba ya mpunga huko.
Mshahara mzuri maana.
Mshahara hamna, pesa za magendo.
Okay,
Mshahara hamna, pesa za magendo za pembeni hizi. Kuna pesa za kutosha. Pembeni ukisema upitishe hivi mkono wa kushoto uwe mkono mrefu. Mbona unazisagula? Unachukua nyingi tu. Mshahara pale wa kawaida. Ila ile ndio pesa ambayo ya pembeni pembeni imenifanya nimekuwa na biashara nyingi nyingi za pembeni pembeni, na ndio ilichonipa kiburi nikasema bana hii kazi ya ngoja ikome. Maana siku alivyotoka rafiki yangu nikasema sasa mimi nilikuwa nafanya kazi hizi pesa hizi nazitumia ovyo ovyo na zile ovyo ovyo, basi ngoja nifanye kwa manufaa. Miezi hii ndio nikasema bana sitaki kazi.
Umewahi kufikiria kwamba kuna siku tena utakuja kurudi tena kufanya ile kazi?
Kwa funzo ndio nilipata, sidhani. Sijawahi kufikiria. Yaani hata nipigweje maisha ndugu yangu, siwezi kurudi kule. Maana ilitokea kipindi na mimi nilitaka nife. Yaani ile miezi mitatu niliyokuambia, miezi ya mwisho kidogo nife. Narudi nyumbani nakuta vitu vya ajabu. Yaani kwa mimi siwezi kuishi na mtu.
Ni kweli ulikuwa unaona vitu vya ajabu au ni ndoto ndoto zile, yani maluelue tuseme mawenge?
Ndugu yangu hamna cha ndoto wala nini. Huo ndio ukweli.
Rafiki yangu alivyoacha tu ile kazi, sasa mimi ndo nikaanza kupata changamoto za nyumbani, nikajua bana hii kazi ni ngumu. Umeelewa?
Changamoto za kazi zimekuja mpaka nyumbani.
Hadi nyumbani sasa mimi vilianza kunitokea hadi nyumbani. Nafika hadi nyumbani najikuta niko nyumbani, lakini nikifika tu nyumbani sipati usingizi cha kwanza. Yaani hata nikijitahidi kulala hivi, najikuta nalala muda wote naweweseka. Unajua kwa nini naweweseka? Sababu vile vitu vyote sasa ambavyo navipitia, vile vyote nilikuwa naviona, sijalala lakini naona. Umenielewa vizuri? Sasa hizo changamoto sasa zimeanza kunifuatia nyumbani. Maana yake vitu ambavyo nilikuwa ningesema bana nalala naota, hapo utaniambia bana nipurukushane hivi. Silali, sioti. Ila nikifika nyumbani nikituliza tu akili hivi, kila kitu kinaanza kujirudi kwenye akili. Naona kila kitu. Kafikiri ndo nimeanza kazi mwanzo.
Unakikumbuka kila kitu.
Kila kitu naona, nashuhudia hivi na vitu ambavyo sijawahi tukio fulani hivi. Kesho naliona.
Kuna hii mbinu ya kwamba mtu ukiona unasumbuliwa kazini unaweza ukaenda labda kwa mganga ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama, yani usipate shida. Kwa nini wewe usingefanya hivyo na ukaamua kweli kuacha kazi ambayo ilikuwa inakusaidia?
Sio kwamba kwa mganga tukwenda. Kwa mganga tumeshaenda kama waganga watatu. Sasa cha ajabu sisi tukienda kule tunatumiwa kimasilahi yao binafsi.
Tena.
Maana yake sisi tukienda kule matatizo ndio yalikuwa yanazidi mara mbili yake. Sio kwamba hatujawahi kwenda, tumeshaenda. Sasa matatizo yakawa yanazidi mara mbili yake. Mwenzangu si nilikwambiaga mwenzangu yeye alianzaga kwenda kule. Ukumbuke nilishakwambia hiyo tukio. Alianzaga kwenda kule yeye, na mimi sasa ikafikia kipindi akaanza kunishawishi na mimi nikaenda. Sasa majibu ambayo tuko tunayapata wanatutumia kwa maslahi yao binafsi. Kivipi? Tulikuwa tukifika kule kafara sijui ni nini, mizimu yao wanataka nini nini. Sasa sisi tuwa tunaambiwa mapema miili ile ya watoto wadogo wadogo ile inahitajika. Sasa inatuia vigumu, tunatakiwa tuchukue mwili wa katoto kadogo tupeleke.
Yaani hao jamaa kumbe wajanja kweli kweli.
Baba unaona sasa
Kweli walikuwa wanawatumia kwa maslahi. Yaani mkienda kule tena bado wana
kiwizi sasa tunaambiwa bana, sasa nyie mkitaka msaidiwe, chukueni mwili wa mtoto fulani miezi mingapi, miezi mingapi, mwaka mgani. Sasa japokuwa miezi mingapi hatulazi kule kwenye nani, kwa sababu hatuwalazi mochwari, tunawaweka pembeni. Ndugu zao wanakuja kuchukua, au ikipita masaa 48 sisi wenyewe tunatoa tunaizika. Hatuwezi kuiweka kwenye nani, kwenye mochwari ndani ya siku hizi tatu. Ushanielewa? Kwa hiyo tunatumwa sasa, unashangaa nyie mnaenda bana, tusaidie hivi na hivi mtaalamu. Mkitaka niwasaidie, leteni mwili wa mtoto huu mwezi huu miaka mingapi, niwasaidie. Na sisi tunafanya hivyo mambo mbumbu akili. Tunakuja kushtuka tumeshatumia kwa maslahi yao binafsi.
nashtuka baadaye sana.
Baadaye sana tumeshashtuka. Bana, mbona sisi tunaenda kwa hatusaidiwi? Yaani sisi tunazidi kupata matatizo. Kwa maana yake kule walikuwa wanatutengenezea matatizo ili tuzidi kwenda.
Waendelee kuwa wateja wao.
Tulifuta tukasema bana huko hatuendi tena huko. Liwalo na liwe.
Sawa, kuna hili swala la kuhusiana na maji ya maiti. Watu wanaposema maji ya maiti wanamaanisha nini? Kuna hili swala maji ya maiti inaweza kutumia labda sijui mwingine akija kukumwagia unakuwa unapata mikosi, akija kuimwagia nyumba yako inakuwa inapata mikosi. Maji ya maiti mtu akimwagia labda kwenye duka lako unapoteza nyota, wateja wanakuwa hawalioni kabisa duka lako. Hii ikoje habari ya maji ya maiti?
Maji ya maiti au maji ya kuoshea maiti.
Sijajua sasa watu wanasema tu bana maji ya maiti. Sasa sielewi ni nini, yani ni maji yaliyooshewa maiti au ni maji gani? Wewe uliyekuwepo mle ndani unaweza kuwa unajua vizuri kuhusiana na maji ya maiti ni nini hicho kitu.
Watu wanashindwa kutofautisha kitu. Maji ya maiti ni maji yale ambayo unaoshea mwili, sawa? Mwili wa mtu, wa ule mwili, yani mwili unavyouosha ule mwili, si umeshafariki, umeshakufa kila kitu, jinsi ya kuosha ule mwili. Sasa tunavotoa yale maji, sababu sisi hatuoshagi eti maji yanatiririka yanaenda huko, unaosha na mimina sehemu, kuna special sehemu tunaenda kumwaga. Sasa ule mwili ukishauosha ule na yale maji sasa, yale maji yanachukuliwa, yani kama mtu akitaka, sawa, anachukua kidogo ndio mnamtolea, mnampa, bana mimi nahitaji maji ya maiti, tunaosha vizuri, tunamtolea, tunamwekea pembeni, bana atakuja kuchukua maji yake haya, afanyeje, apeleke. Na tena hayo maji ambao wanahitaji sana ni ya ile miili ambayo imeshakaribia kuharibika, Ushanielewa? Miili ile ambayo imeshakaribia kuharibika sasa ndo anaitaka. Sababu si inakuwa na kaharufu harufu. Ile ukishaitoa ile miili tu, yale maji yao ndo anaitaka wengi. Sasa kiukweli hatujajua sasa wengi wanaendaga kutumia nini nini huko. Ila kiuhalisia yanatokaga sana.
Kwa nini mtu akishakufa anaonekana kama ana nguvu hizo zote, yani anaonekana kama ana nguvu nyingi sana? Kwani kuna nini? Kwa sababu wewe si unaogaga. Maji si unakoga nayo na unayamwaga tu, hayana kazi. Kwa nini ukishakufa ionekane mwili wako una vitu vingi kama hivyo hivyo tunavyosema, kwanza unaogopwa. Hivi tu watu unakaa nao, kuna wengine hata watoto wadogo wanaweza kuja kukupiga hawakuogopi. Ukishakufa kwa nini kuna hiyo nguvu fulani inaonekana maiti kama inakuwa na nguvu fulani? Hiyo nguvu inatoka wapi?
Baba, kiukweli sijajua hata paka leo hii, yani tukiuliza kitu chochote sijajua, lakini ile nguvu, ubinadamu unakuwa huna ubinadamu. Binadamu kabisa unaniona hivi nimefumbua macho hivi utaniona na wa maana, lakini nikishafumba macho umaana haupo hata kidogo. Kwa lazima uniogope. Yaani hata ufanyeje, yani hata sijajua ile uoga.
Pale sasa ndio uwezi hata kusema uning'ate, uwezi ukanipiga, uwezi ukafanya nini. Kwa nini kuna kuwaga na huo uoga wa kuiogopa maiti?
Hapo sijajua kiukweli. Hata nikisema nitadanganya. Nitadanganya, lakini uhalisia uliopo, kiuhalisia mwili wa mtu ambaye, yani mwili ambao ushakufa unatumiwa sana na kishirikina.
Ndio, yani kwamba naona washirikina wengi sana wana uhusiano na maiti, mahusiano na makaburi, hivyo vitu.
Kishirikina zaidi. Sasa kishirikina zaidi. Kwa hiyo ndio maana watu lazima waogope. Maana wewe mwili wako ukishafariki tu hauna wewe uwezo wa kukataa mwili wangu usitumiwe hivi, mwili wangu usifanywe hivi. Yaani wewe huo uwezo huna. Kwa hiyo wanautumia jinsi wanavyotaka wao. Sawa? Na ndio maana mtu akishafariki tu lazima ule uoga wa watu wengine waingie. Kinafsini sijui anasema sijui imani. Ukisha ukubali ule mwili, yani kabisa ukawa uogopi, ni rahisi sana kutumiwa na wachawi. Sasa hatujajua sasa hapo mambo mengine mbele yanaendeleaje. Yaani ila kiuhalisia wanasema ule mwili ndugu akishauhofia, yani akishauhofia ni ngumu ule mwili kutumiwa sijui na wachawi. Wachawi sijui kishirikina. Lakini usipouhofia ule mwili ni rahisi. Kwa hiyo wao wanaweza wakafanya hivi na hivi, nyewe mkajua mnaenda kuzika mwili, kumbe wenyewe wameshauchukua mwili wamebaki nao, nyewe mnapewa vitu vingine au mnapewa kitu kingine mkazike. Hiyo iko hivi. Kuna kipindi sasa mwishoni mwishoni sijaacha kazi. Yaani kilichonifanya na mimi nikaacha ile kazi. Sawa. Tukio lilikuja kubwa hadi mwenyewe sikuamini. Nililetewa mtu mwingine. Sawa. Hata katika kuletewa yule mtu mwingine, mimi nikawa simuelewi. Yaani yeye ana imani kubwa za kichawi, kupuliza ni nini kuliko mimi sasa. Naona mtu mbona simuelewi? Ni mgeni kwenye kazi, lakini yeye ni mzoefu kuliko mimi. Kivipi? Hapo umeanza kunipata vizuri. Ni mgeni kwenye kazi, ila yeye ni mzoefu zaidi kuliko mimi. Ikitokea hichi kitu tunatakiwa tufanye hivi na hivi, wa kwanza kufanya ni yeye. Mimi bado nafikiria nifanyeje, lakini yeye ndo wa kwanza kufanya. Hiyo ilitokea siku moja, sawa. Tumepanga, yani imeshaandikwa, mtu kaja kusaini, kaona mwili wake huu hapa. Umeshanielewa? Tumeuvuta vizuri. Baada ya kuona mwili wake ni huu hapa, umeelewa vizuri? Baada ya kuona mwili wake ni huu hapa, akasema bana ndio huu, nitoleeni, akalipa kila kitu, tunataka tutoe mwili tuweke pa, tufanye hivi na hivi. Cha ajabu sasa mimi nashangaa yule mtu alivyotoka pale, huyu mwenzangu sijui ameenda kuongea na nani, jamaa fulani hivi kavaa nguo meusi meusi, sijui suti hivi na hivi na hivi, akaja. Ule mwili ulikuwa ni wa binti fulani hivi wa kishombe shombe hivi, sijui Mwarabu, sijui yule binti sijui wa wapi, umeshanielewa. Hata akaenda kuongea na jamaa fulani pembeni. Yule jamaa anavyorudi, unanielewa vizuri, anavyorudi akachukua ule, akaniambia bwana nisaidie kuchukua mwili, nikamsaidia tukaweka pembeni kwenye ile jeneza. Akachukua mwili mwingine wa kijana wa kiume akauweka mule. Akamwambia kwa nini unafanya hivi? Akaniambia bana kaa kimya, utakachokiona nakifanya hapa hivi ndio usalama wako, ila ungekuwa uone ninachokifanya hapa mpaka sasa hivi usingekuwa unaniona. Umeelewa sentence kwanza? Kama bana kwa nini unafanya hivi?
Naona imechanganya hapo.
Hata mimi mwenyewe ilinichanganya mno. Unachoona ninakifanya hapa sasa hivi ndio usalama wako.
Ila ungekuwa unione ninachokifanya hapa, tayari ungekuwa ushakufa. Yaani ungekuwa ushakosa, yani usingekuwepo hapo ulipo. Umenielewa vizuri? Nikasema mbona kama simuelewi? Nikasema bana ngoja tufanye hivi akalivyo pachika ule mwili. Alafu ananiambia tuubebe ndio tukakabidhi wale ndugu. Unaelewa? Sasa mimi ubishi wangu na mimi bado mbishi. Mimi si mzoefu kwenye kazi, amenikuta. Lazima niweke ubishi mbele. Sema bana hichi kitu hakiwezekani. Tuchukue ule mwili tuurudishe. Akaniambia bana, hiyo sentensi uliyoiongea sasa hivi ukiirudia kwa mara ya pili
Rudia kwa mara pili.
hautokaa ufaidi uhai wako mpaka kufa kwako. Sasa sema sifaidi uhai wangu mpaka kufa kwangu kwa kazi ipi? Hii basi tubebe tupeleke. Mimi mawazo yangu najua hapa ndugu atamuumbua tu. Sasa na mimi nilipofika pale mbele nje mbele na bana mwili wenu mmekagua vizuri kelele. Rudieni kukagua tena. Jamaa kaniangalia jicho kali, unajua jicho kali unajua. Alafu naangalia jicho kali afa akafanya hivi akanisikitikia tu. Akatulia. Wale watu kuja kufunua jeneza wanaangalia hivi wanaangalia hivi akafunika tena anasema ndio yeye, ndio yeye. Vilago vyangu viko wapi? Ndugu yangu. Kwanza hata sikuongea mara hizi. Ndio yeye. Ndio yeye, wakati mimi nimeona ndani kule wa kwao tumemtoa tumeweka pembeni. Alafu ule tukawakabidhi. Ndio yeye, chapo akabeba kwenye gari akaondoka.
Na kutokea shida.
Hakuna shida yoyote iliyotokea, wenyewe wameshakubali, wakaondoka na ule mwili.
Ndio mambo yameisha.
Sasa sisi tunarudi ndani, mimi nikaangalia ule mwili, naona ule mwili anauchukua wakaukunja kwenye nani sanda. Vizuri tu papa papa. Wakapewa jamaa wa kundi lingine sasa waliokuja. Wamevaa manguo yao sasa, suti sijui manguo meusi hivi.
Ina maana wale wetu wa nje walikuwa hawaoni, wao wengine walikuja.
Milango iko miwili.
Okay.
Kuna mlango wa kuingilia na kutokea. Sasa sisi pale milango yetu iko miwili. Ukiingilia mlango huu unatokea huku. Sasa wale walivyoingilia huku, pakutokea huku ndo ndugu zake wakaja ili tutole mwili wapokelee huku. Sasa pale kwenye kuingilia wale jamaa ndo wameingilia pale pale na wakatokea pale pale kwenye kuingilia. Ona mambo. Yaani wenyewe, yani wakifanya oh, sijui ndio hivyo wakifanya oh, hospitali nzima tunanywea hapa.
Kimya.
Kimya. Kwa hiyo jamaa yuko hapa vile papa, mimi nilivyogeuka hivi nikasema sirudi.
Huu ulimwengu una vitu vingi vya siri.
Mambo mengi ya ajabu rafiki yangu. Huwezi kuamini, watu wanahangaika humu lakini huwezi amini. Mambo ni moto, mambo ni hivi, mshedede. Yaani nilivyotoka tu pale nikahama, nikasema bana mimi safari yangu ni moja moja mkoani, sina familia, sina nini. Nikabeba begi pap, nikaondoka kwa sababu na mshahara huo mwezi sikuchukua. Mazima, sikugeuka nyuma, sikufanya hivi na hivi, sikufanya hivi na hivi. Cha kwanza natoka tu pale. Natembea kwanza hata barabarani tu ile zile naitwaga nini zile? Vinafuata vinafuatana yani miamko, sijui miamko gani yani. Sikai hata kwa amani.
Hasira au mawenge au nini.
Wenge sikai kwa amani. Mara pap nageuka mara hivi, hata mtu ambaye tulikuwa tumekaa naye kwenye siti hiyo gari ananiangalia kwa wasiwasi bwana. Wewe una shida gani bwana? Niache. Siko vizuri. Siko vizuri. Cha kwanza break ya kwanza kanisani.
Jitoe kwanza kwenye mambo ya shetani.
Break ya kwanza kanisani pap. Bahati nzuri kanisa letu ile ndio nimepata pale wokovu ndugu yangu. Sitaki tena kurudi nyuma. Bora niende mbele. Yale mambo ya kule ndugu yangu mpaka leo mimi nakuhadisia, lakini basi tu.
Uoga bado.
Bado yananiumiza. Yaani ungekuwa wewe ndio mimi, sidhani kama tungeongea kama hivi. Sema tu ni upawa tuliopewa, sijui pawa tulizopewa na Mungu, basi tunaamua bana ngoja tuseme kitu na hichi na hichi.
Kipawa.
Kipawa tu. Lakini mpaka leo kiniuliza bana hivi na hivi na hivi, sitaki.
Kipindi hicho kulikuwa na ugumu gani ukitaka kupata toto, ukitaka kupata mpenzi, mchumba, afu unafanya kazi mochwari?
Wanawake tukataa bana. Mwanamke na
Ndio, kuna watu wanakuwa wanafanya kazi mochwari na wameoa sasa.
mochwari, ukitaka kuoa mochwari, sisi tulikuwa tunajisevia tu wale wafanya kazi. Baba, asikwambie mtu. Ukiona mtu ameoa, Anafanya kazi mochwari, jua ameoa yule wafanya usafi wa mule mule wanajuana.
Okay.
Ndio maana nikakwambiaga Wamo wafanya usafi wapo, sisi wakie wanani wa mili tupo.
Kumbe kuna wafanya usafi tena.
Yaani tofauti tofauti, yani pole ni nani tofauti tofauti. Kwa hiyo
Mnatongozana ndani ya mochwari.
Umo umo. Yaani umo mule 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 mule. Yaani sisi tunazama mule mule kwa sababu ukisema kutoke nje, eti nitafute huko nje, wanakataa. Ajenda kubwa ni kwamba huyo jamaa anafanya kazi mochwari, ana akili timamu.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo na wewe sasa kama una akili timamu utapataje mwanamke mwenye akili timamu? Na ukisikia mtu ameoa anafanya kazi mochwari, jua aliyemuoa ni wa umo umo, amekutana umo umo. Wala wafanya kazi wadogo wadogo wanaofagia fagia, wanaodeki deki. Kitengo gani? Mimi mochwari. Kitengo gani? Mimi mochwari. Ndio hapo labda kidogo unaweza kufanya kwa. Lakini huwezi kuja kuniambia eti mimi nitoke pale nione mwanamke huko nje. I say ni ngumu sana.
Wanakuogopa au hawakutaki tu?
Huna akili timamu baba, nielewe vizuri. Si tu wanakuogopa, sio hawakutaki. Wanaweza wakawa hawakuogopi, wanaweza wakawa wanakutaka, ila huna. Nice, umenielewa. Tunaonekana mazezeta, mambumbumbu. Kwa hiyo ukishatoka pale ukatongoza demu, unaambiwa bana huna akili timamu, sasa utamwambiaje tena? Kishakuona zezeta, huna akili timamu. Lakini mule mule tunapita nao tu.
Ikitokea umemtongoza ambaye labda hakujui, unaweza kumwambia bwana mimi kazi yangu ni hii na hii. Utaficha kazi.
Ambaye umjui, sawa? Iko hivi, ambaye umjui, kuficha kazi huwezi. Lakini kuna muda mtakuwa naye, lakini baadaye atajua tu.
Okay. Labda tunapomalizia unaweza ukasemaje? Tunapomaliza mwisho mwisho.
Ushauri wangu bana. Kwa ushauri wangu mimi, kwa anayenitazama, anayenisikiliza sasa hivi, sawa? Tufanye kazi kwa bidii. Kwa kuwa tumeshajitoa tufanye kazi kwa bidii, kwa bidii. Wanaume waga tuchague kazi. Labda wamama kwa upande wa pili. Ila wanaume tuchague kazi. Tupige kazi, tufanye kazi, tunaofanya kazi kwa imani. Ukishaamini hii kazi inakulipa, inakutoa. Na kweli itakusaidia. Lakini sasa unajuaje hii kazi haikulipi? Unajuaje hii kazi inakutesa? Unajuaje hii kazi inakuboa? Ni lazima ujaribu kufanya kazi ile. Sawa? Leo hii mimi ningesema bana ile kazi siiwezi ya umochwari. Ushanielewa vizuri? Nikasema hii kazi siiwezi, nisingefika hapa nilipo. Maana yake kupitia ile kazi ndio imenifikisha mpaka hapa leo nilipo. Maana yake jaribu kufanya kazi. Jaribu kufanya kile kitu ambacho unakiona ni kibovu. Huenda kikawa msaada mkubwa mbele yako. Yangu ni hayo.
Kuna mambo bado huwa yanakutokea tokea ya hali fulani ya kwamba ile kushtuka mishtuko mishtuko tangu umeacha kazi.
Kushtuka hamna. Ila
na muda gani tangu umeacha?
Na muda sasa hivi na miaka 4, nakimbilia miaka 4. Kushtuka lazima, yani kushtuka sio eti nitashtuka pap, hamna. Kumbukumbu zipo. Na zitaendelea kuwepo. Ila ile kushtuka eti pap nimeshtuliwa na kitu hichi, nimeshtuliwa na kitu hichi, hamna. Kwa kuwa sasa hivi yani unajua nimemrudia Mungu wangu na ninamwamini sana.
Nasali.
Nasali. Kila Jumapili niko kanisani, kila Jumapili naenda kanisani. Japo kwa kusali hata mara moja moja, hata nyingine uendi kanisani, lakini una nyumbani unafanya ibada. Ushanielewa? Kwa hiyo vile vitu vya kushtuka eti pap kimenitokea papa hamna. Ila kumbukumbu haziwezi kufutika, labda memory yangu ifutwe. Labda kichwa kitoke hapa ndio unaweza kusema bana sikumbuki chochote. Ila kumbukumbu baba zipo.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.